Ni siku ya Jumapili, siku ambayo ninaamini ya kwamba umeweza na kuamka ukiwa umeshuhudia baraka zake Mwenyezi Mungu za aina nyingi. Ninajua kuna wengi wanamshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya mambo mengi. Mshukuru tu kila wakati. Mambo yakiwa yameenda sawa, mambo tu yakiwa yameenda mrama, alafu hata kama yamekuendea namna gani, unamshukuru na unamuomba, unamwambia ya kwamba ni kweli nimepatana na haya, Mwenyezi Mungu nisaidie. Muombe tu na yuko tayari kukusikiliza na pia na kukutendea na pia kukutoa pale ambapo unaona umeingia, lakini unaona ni kama unaona giza. Mwenyezi Mungu yuko tayari ili akaweze na kukubariki na mwangaza. Na ukimuomba, ukiwa unamwamini, ukiwa umejitolea kabisa, hakika utaweza na kuona majibu mema, maana anatujali, anatujua na anatufikiria mema. Ni siku ya Jumapili ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst Benjamin Nzua kutoka kanisa la ABC Kyondu akaweze kuendelea kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo Mungu amemwandaa kwa sababu yetu. Pastor amekuwa ni wa msaada kwetu, amekuwa ni wa baraka kwetu tangia hiyo siku ya Jumatatu. Hii ni siku ambayo tunamaliza pamoja naye, na ninajua ya kwamba utaweza na kushuhudia baraka za Mwenyezi Mungu kupitia neno lake asubuhi ya leo, hata kabla haujaweza na kufika kanisani. Karibu tubarikiwe.
Basi ndugu mpendwa mtazamaji, siku ya leo ninakukaribisha tena siku hii ya Jumapili tunapojiandaa kwenda makanisani ili tukaweze kumshukuru Mungu. Ninalo jambo la kujifunza kwetu sisi asubuhi hii ya leo, na ninakukaribisha ili tukaweze kubarikiwa pamoja katika neno hili ya siku ya leo. Na tutaweza kuomba. Na tuombe. Baba uliye juu zaidi, Mungu wetu na Baba yetu, tunakupenda na tunakuinua na hakuna aliye kama wewe katika maisha yetu. Pokea sifa, pokea utukufu, kwa maana unastahili katika mioyo yetu asubuhi ya leo. Umetuamsha, umetupa nguvu na umetutendea kwa mengi. Hivyo basi tunakuabudu kwa maana unastahili. Asubuhi ya leo, asubuhi ya ajabu, tunapoamka na kujiandaa kwenda makanisani, Baba, tunaomba ili ukapate kututia nguvu wale ambao wamefungukiwa na imani, Mungu ukapate kuwainua na ili wakainuke na kuingia katika nyumba zako na kukuabudu. Neno lako Mungu wetu, tukienda kujifunza, tunaomba Mungu katusaidie. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Neno letu la siku ya leo tutalipata kwenye kitabu cha Yohana. Mlango ni huo wa 15. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 7, na hapo tutaanza kujifunza jinsi ya kuzaa matunda mema. Kuzaa matunda mema, na nitasoma. Mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lisilozaa kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Akaaye ndani yangu Nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno la Mungu limezungumzia sana jinsi ya kukaa ndani ya Yesu ili tuweze kuzaa matunda mema. Yesu alitangulia kusema ya kwamba yeye ni mzabibu wa kweli na sisi ni matawi. Sisi ni matawi, na kila tawi lisilozaa uliondoa. Tawi lisilozaa uliondoa. Ni nani huyu anaiondoa? Ni Mungu ambaye ndiye mkulima, ambaye anatunza huu mzabibu. Biblia inasema ya kwamba Yesu aliwaambia nyinyi ni tawi, na kila tawi lisilozaa uliondoa. Asubuhi ya leo tunafaa kujichunguza tunapoendelea kumalizia huu mwaka, tuchunguze ni njia gani ambayo tumepitia na inamtolea Mungu uzao. Ni wapi ambapo tumeenda kando tunapoelekea kumalizia mwaka huu ambao umebakisha siku chache ili uishe, ili tukachunguze mwenendo wetu, tukachunguze njia zetu. Kama sisi kama tawi, sisi kama matawi, ni uzao wa aina gani ambao tutaenda kumzalia Mungu? Kwa maana Mungu amekuweka kama tawi ili ukaweze kutoa uzao katika shamba lake. Yesu alitangulia kusema ya kwamba kila tawi lisilozaa uliondoa, na kila tawi uzaa ulisafisha ili iendelee na kuzaa. Je, wewe ni tawi ambayo uzaa ama ni tawi ambayo lisilozaa? Kwa maana kuna jambo ambayo ni ya kutisha hapa, kama tawi ambayo lisilozaa huondolewa. Wewe ni tawi la aina gani tunapoendelea kumalizia mwaka? Umemzalia Mungu, na ni uzao wa aina gani ambao umemzalia Mungu katika kitengo ambacho Mungu amekuweka katika hii nchi, katika mahali ambapo Mungu amekuweka, umemzalia uzao wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema ya kwamba ili tuweze kuzaa ni lazima tukae ndani yake. Tunapoendelea kumalizia huu mwaka ni lazima tujifunze kukaa ndani ya Yesu ili Yesu aendelee kutusafisha na tuendelee na kuzaa uzao ulio mwema, uzao ambao utamfurahisha Mungu. Tunapoanza siku hii ya leo, ni heri tujichunguze. Fikiria sana, ni njia gani ambayo umepitia, ni matendo gani ambayo unayatenda ambayo siku ya leo yanaweza kukufanya kuwa kama tawi lisilozaa. Kwa maana kuna hatari sana kwa tawi lisilozaa. Biblia inasema ya kwamba tawi lisilozaa huondolewa na kukauka. Yaani hatari sana kukaa katika haya maisha ukiwa umekauka, kwa maana kukauka ni kwa njia nyingi. Ndugu mpendwa mtazamaji, jihadhari sana unapoamka siku ya leo, unafaa kufikiria sana na kujiuliza ni njia gani ambayo nitaweza kumzalia Mungu uzao ulio mwema ili niweze kuendelea na kusafishwa. Njia za kusafishwa ni nyingi, njia za kuwekwa safi ni nyingi. Mungu atakuweza kukuinua, Mungu ataweza kukubariki, Mungu ataweza kukupandisha mamlaka kwa sababu umemzalia uzao ulio mwema. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamuwezi kufanya neno lolote. Ndugu mpendwa, usipokaa ndani ya Yesu, usipokaa ndani ya Mungu, huwezi kutenda jambo lolote. Huwezi kufanikiwa katika jambo ambalo unalifanya. Kwa hivyo asubuhi ya leo ni heri kuchunguza sana katika njia zako. Umeenenda katika njia za Mungu? Kwa maana asiyekaa ndani ya Yesu hawezi kufanya jambo lolote. Ni kumaanisha ya kwamba Yesu ndiye atamwezesha kutenda na kufanya lile ambalo anahitaji kufanya katika maisha haya. Kwa hivyo ni kupitia kwa Yesu, ni kukaa ndani ya Yesu, tutaweza kutenda mambo na tutaweza kutenda jambo lifanikiwe. Biblia imesema ya kwamba, na ni Yesu alisema, usipokaa ndani yake huwezi kufanya jambo lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Kuna wengi wamenyauka tayari. Kuna wengi tayari wamenyauka kwa sababu wameondolewa, hawana uzao, hawana matunda. Mungu akiwaangalia haoni jambo la kumfurahisha, haoni jambo ya kueneza kazi yake, haoni jambo hata ya kueneza Injili, haoni jambo ya kubadilisha wengine, kwa sababu yeye ni tawi ambayo limekauka. Ndugu mpendwa, wewe ni tawi la aina gani? Ni tawi ambayo linamzalia Mungu, ama wewe ni tawi ambalo linaharibu mali ya Mungu? Ni tawi ambalo inaharibu wakati wa Mungu. Mungu amekuweka ili ukaweze kumzalia, ukaweze kubadilika, ubadilishe wengine na aendelee na kukuweka safi, ili ukaendelee na kutenda matendo mema. Biblia imesema ya kwamba nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote na mtatendewa. Huenda kuna jambo haujatendewa mwakani huu. Jaribu kukaa ndani ya Mungu ili ukiomba jambo lolote akutendee, na uendelee na kumzalia Mungu, uendelee na kufanya yanayostahili machoni pa Mungu. Kwa hivyo ndugu mpendwa, jichunguze sana na ujiulize, wewe ni tawi gani? Ni tawi ambayo imekauka ama ni tawi ambayo iliyo hai, ambayo itaendelea kusafishwa na kuendelea na kuongezeka katika uzao ambao unamfurahisha Mungu. Tunapoenda makanisani, tunapoanza shughuli za siku ya leo, tujichunguze, jiulize, wewe ni tawi ambayo linamzalia Mungu? Umekaa ndani ya mzabibu ambaye ni Yesu, ambaye atakuwezesha kufanikiwa katika maisha haya. Bwana atusaidie sana, Bwana atubariki, Bwana abariki neno lake. Barikiweni sana na muwe na ibada njema, ibada ya kubarikiwa. Bwana awatendee mema. Basi na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu wa watakatifu, tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe Ebeneza. Mungu wa Israeli, tunakuomba ili ukatusaidie katika maisha haya, ili tukawe kama tawi ambayo linazaa uzao mwingi, ili Mungu kazidi kutusafisha tukaendelee na kuzaa uzao ambao unakufurahisha. Mungu tusaidie, Mungu tushike mkono, tembea nasi siku ya leo. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu tumeomba, amen.
Zaeni matunda mema. Mtazamaji wangu, Mwenyezi Mungu ametuweka akiwa anatuamini kwamba tutaweza na kumzalia matunda mema. Sijui mpaka hapo umemzalia nini? Maana hakuna yeyote ambaye anaweza Yani anaweza kutaka tu ili akaweze na kutupwa, ili akaweze na kuwekwa kando. Lakini kila mmoja anahitaji kupendwa na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu atatupenda tukiwa tunamzalia matunda mema. Na tumeweza kuona ya kwamba yani kwa yule ambaye lile tawi ambalo aliwezi na kuzaa matunda mema, alina msaada kamwe. Yani linaweza tu na kukatwa na kutupwa, hata na kuwakishwa moto. Na lile ambalo linaendelea na kuzaa mema, linaendelea na kuzaa matunda mema, yani upaliliwa, huo mti upaliliwa, uwekwa hata na mbolea ili ukaweze kuendelea na kuongezeka na kuzaa. Mtazamaji, ninajua ya kwamba ni maombi yako ili ukaweze kuendelea na kupaliliwa vizuri, ukaendelea na kuzaa matunda mema, maana wewe uzaa matunda mema. Endelea na kuzaa hayo matunda mema ili baraka zake Mwenyezi Mungu tuendelee na kuzipokea, ili Mwenyezi Mungu aendelee na kutufikiria mema yake, aendelee pia tena na kutuonea mema na pia kuendelea na kutubariki, maana ameona tuko na uzao mwema. Hata wewe mahali umetoka, kama wewe ni mzazi, kuna wale ambao hata kama ni watoto wako, matarajio yako ni kuona ya kwamba uzao wako unaendelea vizuri. Hakuna yule ambaye anaonekana anaenda kombokombo. Hata naye Mwenyezi Mungu ni mzazi kwetu na anatutakia mema. Anataka tumzalie matunda mema. Zidi na kuzaa matunda mema. Na kama umejifikiria, ukaona ya kwamba maybe kuna mahali uliweza na kutoka kando, ukaweza kuwa hauzai matunda mema, jifikirie na ujirudi na uendelee na uanze upya kuzaa matunda mema, ili ukaweze na kubarikiwa na tukaweze kutembea pamoja na Mwenyezi Mungu akitulinda, akitubariki katika kila hali. Ninajua tunajiandaa kwa sababu ya kwenda kanisani. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu atembee pamoja nasi, Mungu awe pamoja nasi, na tukaweze na kuhisi uwepo wake, hata na uwepo wa Roho Mtakatifu wakati ambapo tutakuwa tunamwabudu katika makanisa. Pia watumishi wote ambao tutakuwa tunahudumia kanisa la Mwenyezi Mungu, Mungu tu aendelee na kututumia na pia Mungu akaweze na kutubariki. Pastor Nzyua, tumeshukuru sana ni kwa sababu ya mafundisho yote. Neno lake Mwenyezi Mungu umekuwa ukitubariki nalo kila asubuhi kuanzia siku ya Jumatatu kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Kama wana Manyunyu tumefurahia. Ninajua hata mpenzi mtazamaji amefurahia hayo mafundisho yote, na pia ameweza kuona pasta mpya ambaye amekuwa ni wa baraka kwake hiyo wiki yote. Pasta barikiwa. Mungu aendelee na kukuongezea mengi. Wakati ambapo unarudi ABC Kyondu, wasalimie sana na waambie ya kwamba wana Undugu tunawapenda. Na hata watazamaji wetu wameweza na kufurahia, maana ninaamini ya kwamba wewe mtazamaji umeweza na kufurahia. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikutakia wakati mwema na neema ya Mwenyezi Mungu ikutoshe. Bye bye.